Tukija kwenye mambo ya pre-season tour zile ambazo tumeona Simba wameelekea Misri, na Yanga kulikuwa kuna tetesi kwamba wangeelekea Uturuki huko, lakini kuna taarifa zimetokea kwamba wanabaki hapa hapa.
Ndio. Na kwa bahati mbaya, unajua Dina, ukizungumzia pre-season tour, tour inahusisha kusafiri kwenye eneo zaidi ya moja.
Ndio tour hiyo.
Ndio tour, kwa sababu tour ukitoka Dar es Salaam umeenda Kaliua na ukasema tour, hiyo sio tour, hiyo ni visiting tour ambayo umefanya. Tour lazima iwe sehemu zaidi ya moja ambayo unakwenda. Kwa hiyo Yanga wanasema kwenye pre-season yao wao watabakia Dar es Salaam, Avic Town, na to me haiwezi kuendelea kuwa ni pre-season tour, kwa sababu wanachokifanya Yanga sio tour. Wanaenda kufanya labda pre-season camp.
Watakuwa wakifanya nini wakati wako Avic Town?
Wanaenda kutrain, kuwaleta wachezaji wao, kuanza kufanya maandalizi ya kiufundi kuelekea kuanza kwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini kabla ya ligi kwenda kuanza kutakuwa kuna ngao ya jamii. Kuna mechi ambayo itapigwa August 13 dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo maandalizi ya kuelekea mchezo huo na ligi kwa ujumla ndio ambayo watayafanya. Ndio maana nikasema hii ya Yanga haitoitwa pre-season tour, itakuwa tu ni pre-season camp, kwa sababu kumekuwa kuna maneno yanazungumzwa mtaani kwamba hakuna fedha, kitu ambacho siamini kama ni kweli, kwa sababu Yanga wanaiendesha timu yao kwa kufuata taratibu zote. Watu wanalipwa mishahara kwa wakati, posho zinalipwa,
Au uwekezaji wa kununua wachezaji.
kwamba umewagharimu. Unajua anayewanunua wachezaji Yanga sio Yanga kama club. Nyuma yuko GSM. Tumekuwa tukizungumza hili mara nyingi sana. Simba, Yanga hawana fedha wao kama vilabu kuweza kuinkaa hizo kosti zote, lakini nyuma yuko GSM. I'm sure GSM angewapeleka.
Ila wangeenjoy jamani, Uturuki kuna raha zake kule.
Kwa hiyo endelee kubakia hapa hapa kambini.
Wangefanya ma shopping, wange refresh mind, afya ya akili kidogo ya wachezaji nao kuna wakati inatakiwa
Ukirudi unakuwa mpya yani.
unakuwa mpya.
Jioni ya leo.